Wake wa viongozi mbalimbali wamejitokeza kushiriki zoezi la kukabidhi taulo kwa watoto wa kike katika shule ya msingi Mtoni jijini Dar es Salaam, huku wakitoa wito kwa wadau na mashirika binafsi kuendelea kujitokeza na kusaidia watoto hao. Mary Majaliwa, mke wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezungumza kwa niaba ya wake wa viongozi hao.
Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu kwa akina mama wa Millennium kwa kufanya huu mradi hapa kuja kukarabati hili jengo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Napenda pia nimshukuru Mama Selina ambaye amejitoa kwa kupitia kipato chake kutusaidia kuleta hizi taulo za watoto wa kike, na kadiri alivyoeleza ameeleza kwamba ameshasaidia shule nyingi kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mama, mimi nakushukuru sana, naomba uendelee na moyo huo. Na bahati nzuri umeahidi utaendelea kuleta hapa shuleni. Kwa kufanya hivyo, tunapenda tukushukuru na naamini kwamba wanafunzi wetu, watoto wetu wataendelea kujihifadhi vizuri siku zote na kupata hali ya kusoma madarasani na kupunguza ile hali ya utoro kwa ajili ya tatizo la kiafya linapowakuta katika siku zao za hedhi. Naomba nitoe wito kwa wadau wengine wote, kwa wadau wote, kwa mashirika binafsi ambao wanaweza kujitoa kusaidia watoto kama anavyosaidia huyu mama, waendelee kutusaidia. Wanaweza kuja mashuleni wakaangalia mazingira yalivyo, wakaona vyumba vilivyo, wakaweza kupata chumba wakafanya ukarabati kama tulivyofanya sisi, lakini pia wanaweza wakajenga hata chumba kikubwa zaidi kwa kuweza kuwasaidia hawa watoto.
Mobhare Mritinyi, mkuu wa wilaya ya Temeke, amewataka wadau kuendelea kuunga juhudi hizo na kuendelea kujitokeza kwa wingi kuwasaidia watoto wa kike.
Tunapenda kutoa wito kwamba watu wengine nao waunge mkono juhudi hizi ili shule zetu ziwe zinasaidia kuwapa watoto huduma kama hizo. Tunamshukuru sana Mama Selina kwa juhudi zake na kuweza kutoa taulo maalum kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Huu ni moyo wa utu na ndio moyo wa Utanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunawashukuru sana na karibuni sana, na ninafurahi kwamba wana mpango wa kufanya hivyo katika shule zote za wilaya ya Temeke. Kwa kweli itakuwa ni jambo kubwa la kuigwa katika taifa letu lote. Asanteni sana.
Kwa kweli leo nimesikia furaha sana kuwasaidia watoto wa kike kupata pads, kwa sababu hizi taulo za kike imekuwa ni changamoto sana kwenye shule nyingi. Mimi nimeenda mpaka shule za vijijini, mpaka Mwanza huko Misungwi. Kwa hiyo ukienda, tatizo kubwa watoto waingii darasani au wakiingia anakuwa hayuko huru, kwa sababu anakuwa labda amevaa kitambaa, anaogopa atachafuka. Kwa hiyo nikaona wao walivyonifuata wanawake wa Millennium, nikamwambia naweza kuwasaidia. Ni siku mbili tu ameniambia, lakini nikaongea na uongozi wa HQ Tanzania, nikaomba fungu. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia katoni 300 na tutaenda kuzigawa pale kwenye ukumbi wa Sabasaba. Nashukuru sana na nimefurahi hawa wamama, kitu walichokianzisha ni kitu kikubwa sana. Wameanzia kwa Mtoni na baadaye watakwenda kwenye shule zingine, na nitakuwa nao bega kwa bega.
Tunashukuru sana kwa kutuletea taulo za kike wakati wa hedhi. Kwa sasa hatuna sababu yoyote ya kutokuhudhuria shule kwa sababu ya hedhi. Tunashukuru sana, asanteni, tunawapenda.